Muda mchache sana.
Ndio.
Tuzungumzie hili tukio la leo ambalo unakuja kutazama la A-list. Kuna wanamama wanne ambao wana tukio lao ambao wanaenda kulifanya dhidi ya DStv.
Ndio.
Unaizungumziaje wewe kama mdau?
Kuizungumzia siwezi, maana ndo nafika na mimi. Kwa hiyo tukishatoka kwa ndani ndo ninaweza nikatoka nikaizungumzia. Wewe unaona?
Sawa, kwa ukubwa wao, maana mpaka umefika kuna kikubwa ambacho unatamani kukiona na kukitazama pia.
Kweli. Ni wakubwa, ni wakubwa, hakuna ambaye afahamu. Ndio maana tuko hapa. Ni tunaweza tukasema ni A-list yetu ya wadada. Ni kwetu sisi wanatusupport sana kwenye kazi zetu. Binafsi wananisupportigi sana. Kwa nimeona nina kila sababu ya kuwa hapa na kujua kuna nini. Kwa hivyo.
Bwana kiongozi, swali la muhimu sana, ngoma yako ile ilishushwa ya DJ na miongoni
Siwezi kulijibu hilo, tuendelee. Asante.
Pengine labda katika A-list ni nani ambaye anakuvutia, kwa sababu naamini utakuwa unaitazama show yako.
Wote wote, ila mimi rafiki yangu sana Irene. Yeah.
Sawa, invitation imepata kwa watu wengi, lakini tunatamani kujua kutoka kwako, maana kwa sababu wengine wamejaribu kupata invitation lakini wamekosa kwa sababu ni wakubwa, ni wengi. Lakini kwako wewe umeweza kupata invitation. Moment hiyo au pia kuweza kufikia hapa, tunatamani uzungumzie kidogo.
Nimealikwa.
Invitation ambayo umepata. Maana ni changamoto pia kwa sababu wengi wamekosa na ni wakubwa pia.
Amna, mimi nimealikwa, alinipigia Irene akaniambia bwana kuna jambo letu liko hivi hivi, karibu, nikatumiwa na kadi yangu, niko hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bosi, tuzungumza kwenye muziki kidogo kwenye muziki bosi.
Ngoja tumalize hili. Tunatoka tutapiga story.